Ndio kwanza tunaanza soga yetu ya kwanza, bado hujachelewa mtazamaji eh. Hii ndio Dadas na soga inaanza hivi kijumaa Ijumaa leo tunafurahi, tunaburudika, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku hii ya leo, kwa sababu wapo walitamani kufika siku hii, lakini kwa uwezo wake Allah wengine wametangulia mbele za haki tunavyozungumza sasa hivi, wengine wagonjwa wako na maradhi makubwa na madogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba kwa daraja. Kitazama vidole vyako, yupo aliye juu na yupo aliye chini, havifanani hivi. Wengine wanatanua, wengine wagonjwa vitandani. Hii ndio rehema yake karima kwa hisani. Umepata uzuri? Basi sawa. Kwa hiyo wewe ambaye uko salama salmini kama sisi hapa, sema alhamdulillah, amin. Kwa pumzi nyingine hii ambayo tunaendelea kupumua bila ushuru.
Alhamdulillah.
Kuna wengine wanapumulia huko gesi, wanalipa mamilioni pesa kwa ajili ya pumzi tu, lakini sisi tunapumua hapa.
Oh yes.
Ashimu kumi nyekundu hatulipi.
Glory to God.
Kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu na kumwabudu?
Kabisa.
Basi hivyo sawa. Tuingie katika soga yetu ya kwanza. Ni vitu gani unapenda kufanya pale unapokuwa na furaha?
Imetokana na nini ndugu yangu?
Hii imetokana na bidada mmoja wa kuitwa Maua Sama. Yeye ni msanii wa Bongo Flava ambaye ametamba sana, nyimbo zake nyingi sana, ikiwemo
Kama sasa hivi can dance.
nyanga nyanya ile nini, maabani uwe uniponde kama nyanya.
Ndugu yangu. Nipone pone kama nyanya. Sasa hivi inatamba sana ile can dance. Sasa kuna video imeonyesha Maua Sama alishare kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akionyesha akicheza akiwa na vibe.
Ndio
Nataka tuiangalie tusikize na hilo.
hatari.
Ona anavyoshusha.
Utafikiri wenge,
Ona anavyorudi Maua.
utafikiri wenge muzika.
Alafu aliandikaje? Aliandika akasema ukiwa una furaha huwa unapenda kufanya jambo gani?
Ah, okay.
Kwa hiyo ndo tumeileta sasa.
Tumeleta hapa kama ilivyokuwa na vunje ile wenge BCBG ile. Au yeah!
In the morning, in the morning, in the mama.
Yeah. Sasa wewe unafanya nini Najma?
Wewe. Ai, twende sasa Maua, twende mama, mama Maua. Kwa nini leo nina furaha sana? Kuna kitu Mungu atafanya.
Sasa tuambie unafanya nini sasa na furaha yako?
Vizuri. Sasa leo una furaha unafanya nini?
Mimi nikiwa na furaha, nisidanganye, huwa ninapenda kusikiliza mziki mkubwa. Yaani kwa sababu earphone zangu, kuna siku moja nilikuwa pale wakati niko Maznat pale, Mary anani make up, mimi nimekaa niko na earphones. Baadaye nikaa nimezitoa ili apitishe na kapoda huku kidogo kwenye masikio. Akaniambia Najma, huo mziki huumii masikio? Nikamwambia wala. Akaniambia ni uko comfortable kabisa. Nikamwambia niko very comfortable. Na ninapendaga zaidi kwa sababu mara nyingi asubuhi nikiwa nakuja ofisini, usafiri wa haraka zaidi kwangu ni bodaboda. Kwa hiyo nilikuwa kwenye bodaboda ule upepo ule naweka. Yaani najikuta kama niko mbinguni. Woyo, atukuzwe Bwana.
We.
Waya waya waya, unamsifu tu Bwana pale. Woyo woyo woyo. We, makika tuna bata lake. Oh, Najma, haya ajifanya mlokole. Kila mtu na bata lake. Mimi ni kumsifu Bwana tu kwa sababu nimezaliwa ili nimsifu yeye. Kwa hiyo ni mwanzo mwisho na sifu tu na kusifu ndo.
Inatosha.
Yaani mimi furaha yangu kubwa ni muziki. Na mimi hata before kuokoka nilikuwa napenda sana muziki.
Unapokuwa na furaha.
Sana. Kwa hiyo hata hii muziki ya kidunia nilikuwa nacheza na muda wote na earphones naimba mpaka naishika. Napenda. Yaani ndo namna ya kuikonka furaha yangu. Lakini baada ya kuokoka, cha uzuri ni kwamba kumbe Mungu alikuwa anajua kabisa huyu mwanangu baadaye atakuja huku. Kwa hiyo kuna namna alikuwa ameshaniandaa kisaikolojia na kupenda kitu fulani. Mimi napenda muziki jamani. Yaani napenda muziki. Wewe ukinifungulia mimi nyimbo ya sifa hapa nikikaa nimetulia ujue labda nimefiwa. Otherwise we. Au director niwekee.
Mimi nikiwa na furaha nitaweka vocha siko kama na hela, nitawapigia watu mpaka maadui zangu.
Mwanaume upigiwa.
Yaani ni kwa sababu tu nina furaha. Yaani nikiwa na furaha kila
Bado hujapata.
Hajapata furaha.
jamani, sijawahi kupigia mwanne nikwambia hai mwanne mzima uko poa.
Mimi sitaki dhambi.
Nawapigia watu ambao hata hawajawahi
Mwezi uliopita.
Sitaki dhambi.
sijawahi kupigia kweli simu.
Sitaki dhambi.
Basi nilikusahau kwa sababu huwa naongea mpaka nahakikisha vocha imeisha. Na siku hiyo kama una shida na kitu alafu ninayo pesa. Yaani ufanye mi tayari. Yaani nishtue tu. Yaani ukishtuka, Wasukuma wanasema huko kwetu Mwanza, ukinideshi tu mimi nadeshika. Yaani ukiniambia sina shida na 10,000 ninayo, nakupa, yani ninakuwa na furaha ile ya kupitiliza, yani ninaona kama dunia ni yangu, hata njaa sisikii. Kabisa. Nikiwa na furaha mimi utanipenda. Kucheza sio sana kwa sababu sio mpenzi. Na siku hiyo nikiwa na furaha huko Instagram watakoma. Maana nakuwa na furaha mpaka furaha yangu naipeleka kule. Vitu kama hivyo.
Wewe uchambaji unaenda extravaganza.
Unapanda tena, yaani unazidi kuwa juu.
Hatari.
Extra miles.
Mwanne wewe vipi mwenzetu ukiwa na furaha zako?
Mimi mwenzako nakuwaga kawaida tu mzee.
Mwanne wewe nimewahi kuona ukiwa na furaha unapenda sana kugawa.
So kweli. Kugawa nini?
Yaani unaweza ukaja tu mwanne akiwa na furaha zake utasikia hela lunch hiyo kamaliza.
Ndio.
Sasa unasema 10,000 jamani mwanne.
Uko serious? Nimekwambia la lunch. Nichukue hapo.
Yaani hapo ana furaha au anakuja na vile vikashata vyake vya karanga.
Hapo ana furaha. Au kama ana biskuti, shika. Ndugu yangu umekula? Yaani ndo alivyo. Anaweza akakufuata tu akakuuliza tu.
Anatafuta wenye njaa tena.
Sio kama ina furaha pale, yaani nakuwa na kitu kingine cha ziada ambacho ninacho.
Unakuwa nini?
Sasa ile ziada, kwa nini nisitoe sadaka kwa ndugu zangu ambao pengine najua kabisa wao una uhitaji na nina imani nikikupa utakifurahia. Kwa hiyo nakupatia ili tugawane kile ambacho niko nacho.
Hicho hicho kidogo ambacho unacho.
Ushanielewa eh? Lakini tunapokuja swala la furaha, moyoni mwangu nikiwa na furaha, mimi huwa nakuwa kawaida tu, kwa sababu furaha ile si yangu mwenyewe. Nakuwa tu kawaida, sionyeshi watu kama mimi nina furaha mpaka uniulize kulikoni, una nini leo? Yaani nitakuwa tu kawaida kama siku zote, ila mwenyewe tu nakuwa najisikia tu raha, furaha. Yaani najiona nina amani katika nafsi yangu, akili yangu inakuwa refreshed, yaani inakuwa niko poa kabisa. Sichezi mziki, sianze kutembea, si niende wapi niende wapi nikaonyeshe furaha yangu, sipigi.
Au pigii watu simu.
Yaani nakuwa mimi kama mimi tu, kama nitakuwa nimekaa sebuleni kwangu na watoto wangu, Fadi kanipanda mgongoni, kaja kunipandia kwenye mbavu, kanipiga teke, kanirushia mto, basi mambo yanaendelea. Kama nitakuwa nimeshika simu yangu labda, yani maisha yangu ya kawaida yote ambayo naishi kila siku ndio nitakavyokuwa naishi kila siku. Nikitoka labda nitaenda tu nyumbani kwa mama yangu pale kwenda kusalimia hivi. Yaani sifanyi chochote kuonyesha kwamba jamani leo mimi leo nina furaha. Hapana. Kwa sababu na siku nikiwa na huzuni niwafanyeje?
Kuna huyu hapa. Huyu akiwa amekasirika, amekwazika huko alikotoka.
Najulikana eh.
Unamuona kabisa, yani akija hapa yuko anasubiri tu action aanze. Yaani hapo akianza ndio kidogo utamuona amebadilika.
Kipindi
Lakini Najma hawezi kujicontrol. Kwenye akiwa happy unajua kabisa huyu leo ana furaha.
very true.
Akiwa amekasirishwa unaona kabisa huyu leo hayuko sawa.
Kweli. Ni kweli, lakini pia mimi vile vile kuna kitu kingine nimejifunza.
Yaani shamsoma.
Huwa nikiwaga na furaha naongea sana. Sasa huwa najaribu sana kujimanage kwenye swala la yani kucontrol kuwa na kiasi. Unaambiwa katika kila kitu lazima uwe na kiasi. Kwa sababu muda mwingine ukiwa na furaha kupitiliza unaweza ukamkufuru Mungu. Haki ya nani?
Ndio kabisa.
Kwa sababu unaweza ukajikuta umeshaongea vitu vyako vyote. Yaani nina furaha nakwambia naolewa. Dada hata hujakula mahari. Ushafurahi. Kwa sababu ni furaha. So you are excited like unataka kila mtu ajue, you wanna share it. Na nikiwaga pia na huzuni, nikiwa nimekasirika, Jacob anakuwaga anakutanaga sana na mood zangu. Jacob, unaelewa? Anakutaga, yani mara nyingi sana nikijaga hapa, siku nikiwa sina mood, sina. Siku nikiwa nao nitaingia pale, hi Jacob, director mambo, dabo, kede hivyo. Siku nikiwa na mood zangu morning. Yani ni hivyo. Na mimi usema kweli ninamshukuru Mungu kwamba watu wanajuaga mimi kwa sababu mimi I'm this hype girl. Yani I'm just this hype girl.
Yaani mimi mpaka unione nimekasirika.
Kwa mpaka nimekasirika, ukiniona nimenuna, unajua kuna kitu kimenikwaza kweli.
Oh.
Mi katika swala zima la furaha, kama kuimba naimba kila siku, naweza ni mimi nikiwa naendesha gari naimba, nitaimba kasida zangu hapo, kama nitasoma bara za nchi yangu kwenye gari huku naendesha gari. Yaani chochote yani kila siku nafanya. Kuna siku moja nilikuwa nimeenda kwa baba kule, nilikuwa bado sijapatiwa hati yangu ile ya nyumba. Mzee wangu alivyouza nyumba yake pale, kila mtu alimnunulia nyumba yake. Mimi akaninunulia nyumba kule Chanika. Sasa alikuwa kaninunulia nyumba lakini makaratasi yalikuwa sijapata bado. Kwa hiyo yani naona hewa tu, sielewi.
Ukawa bado una wasiwasi.
Sina wasiwasi, najua kila mtu ana cha kwake, lakini makaratasi yale nilikuwa sijakabidhiwa yani hati hizi mzigo wako huu,
Vithibitisho.
Cha kwako.
nyumba yako ile kule Chanika Buyuni. Kwa hiyo siku hiyo nikawa nimeenda kule kulala kwa baba. Nimelala kama siku mbili hivi ya tatu, akaniambia mwana njoo. Akaniambia mshika isome. Nikachukua nikasoma. Basi nikacheka sana. Yani nikacheka sana kwamba haya mzigo wako ndio ulikuwa unaulizia kila siku mzigo wako. Basi nikacheka. Kwa hiyo furaha yangu yani nakuwa na mwenyewe tu nafurahi, nacheka, asante baba, yani ile shukrani mzee Osman Sekuru. Lakini sio tena ndo nicheze muziki nirekodi Instagram tena. Mwingine mpaka kuposti angeposti. Asante baba yangu kwa kunipatia hati hii.
Vitu vya kawaida hivyo.
Yani
Kwa sababu unajua kila mtu ana
Kila mtu ana lifestyle yake bwana.
kwa hiyo yani siwezi.
namna yake ya kumalizaga furaha zake. Yaani mtu mwingine kwa mfano akiwa na furaha, ndugu yangu, status tutakoma. Bwana ametenda.
Bwana amefanya.
Mungu wewe ni mwema. Niko na mood. Niko na we watakoma, nakwambia watajua tu kwamba wewe una furaha.
My mood.
Na siku mtu akiwa ana huzuni watakoma pia mitandaoni.
Vimoji vile vya kusikitika vile.
Hata hili litapita. Wewe ndiye nguvu yangu. Bwana ndiye nguzo yangu.
Yote ni mapenzi ya Mungu.
We, kila mtu atakuwa, yani kila mtu ana mbinu zake.
Yote mema hata magumu yana sababu.
Kuna mtu mwingine akiwa ana furaha anataka tu kuspend, nataka kukula hela tu, yani kunywa mabia.
Mi huyo mtu hivyo ndo nampenda, yani akiwa na furaha, jamani leo nataka niwatoe out. Twendeni mkale.
We.
Ila huyo ni mamangu.
Twendeni wapeleke dukani mkachague viwaro mnavyotaka.
Mamangu akiwa na furaha, ukikaa naye vizuri, utakula nyingi sana mbona.
Huyo ndo napenda.
Sio akiwa na furaha.
We, huyo ndo mzuri.
Utasikia hela unayo? Una hela? Kama huna unasema tu. Yaani hapo ujue kashafanywa mambo.
Basi ndugu zangu, ili furaha zenu ziendelee kukamilika, inabidi muende Noble College of Pharmacy.
Aha.
Unajua furaha ili una furaha inatimizwa pia ukiwa na afya njema.
Kabisa.
Kabisa kweli.
Kama hauna afya njema, ndugu yangu, wewe unakuwa unawaza leo unaumwa hichi, unaumwa hichi, unakuwa dhaifu hali, afya inatetereka. Ya nini? Kwa hiyo twendeni jamani, Noble College of Pharmacy. Hiki ni chuo. Nataka nikwambie mtazamaji, mkuu wa chuo cha Noble College of Pharmacy anawakaribisha kujiunga na chuo kilichobobea katika utoaji wa elimu ya matumizi sahihi ya dawa na vifaa tiba, lakini pia utengenezaji wa dawa, udhibiti ubora wa dawa na tafiti za ugunduzi wa dawa kwa nadharia na vitendo, ngazi ya cheti na diploma kwa mfumo wa NTA levels. Umenielewa? Sijui hapa unataka kuniambia wewe Najma, ukiwa na utaalamu wewe utakuwa unasumbuliwa sumbuliwa dawa zote. Huyu ni dawa kiholela holela.
Utakuwa we.
Umeumwa kichwa, umeenda kununua nani Panadol kabisa, umeenda kununua hicho na meza meza.
Da.
Ushakuwa na ushaenda Noble College of Pharmacy, unafikiri kuna kitu gani? Vitu vyote unavijua.
Unavijua.
Hata ukienda kwa nani maduka ya dawa wengine wanawekwa tu watu madukani pale. Anakuandikia dawa hii, anakupa nyingine. Unaambia hii sio, mimi naitaka hii. Si unajua?
Unaumwa tumbo anakupa dawa ya kichwa.
Twendeni Noble College of Pharmacy. Sasa chuo hiki toeni wasiwasi na mashaka kusema oh, kitakuwa na fuji fuji na ngai, sijui nani. Chuo kinatambuliwa na Baraza la Famasia na kimesajiliwa na Baraza la Elimu ya Ufundi kwa maana ya NACTE kwa registration number REG mkwaju HAS mkwaju 192P. Naendelea, sijaishia hapo. Udahili unaendelea kwa mwaka wa masomo 2020 2021. Wahi sasa, nafasi ni chache katika kipindi hiki kifupi cha awamu ya pili cha udahili, lakini pia nafasi za kuhamia pia zipo. Kama wewe uko chuo kingine huko unaona uelewi mambo, somo ulielewi, mwalimu darasani yani anakuletea foji foji na ngai, ama njoo uhamie Noble College of Pharmacy.
Mwalimu.
Umeelewa? Sasa basi, kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0674 204 800 au 0768 451 503 au 0625 526 823. Nakuja kwenye email info@noblecollege@ac.tz au noblefarm, yani no nobofam, noblefarm@gmail.com. Lakini pia website wanayo hapo kidigitali zaidi, www.noblecollege.ac.tz. Sio kipoa basi, sio mbali ndugu zangu, hapo tu Tabata Segerea, na kunafikika kwa urahisi, hakuna makorongo, hakuna milima. Unaona kuna chuo kielewelewe huko, ama nafasi zipo, amia huku. Wajanja watu wako huku Noble College of Pharmacy. Twende mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea mbele.